ALIYEUA MWALIMU KIKATILI AFARIKI DUNIA. Frank Galimoshi mwenye umri wa miaka 30, mkazi wa kata ya Chala wilayani Nkasi mkoani Rukwa, amefariki dunia usiku wa kuamkia Septemba 3 mwaka huu baada ya jitihada za kujiua alipobaini kuwa amemuua mpenzi wake Mwalimu Tabita Mwanyanje mwenye umri wa miaka 29 kwa wivu wa kimapenzi kushindikana. Galimoshi siku za hivi karibuni alifanya unyama mkubwa wa kumuua mpenzi wake kwa kumkata koo na sehemu kadhaa za mwili wake kwa madai ya wivu wa kimapenzi, ambapo naye alijaribu kujiua lakini wananchi walijitokeza na kumzuia. Ilielezwa kuwa chanzo cha mauaji hayo ni kwamba wawili hao walikuwa hawaaminiani katika mapenzi yao, ambapo wiki iliyopita wakiwa pamoja, mwanamke huyo ambaye ni mwalimu wa shule ya msingi Chalantai, simu yake iliingia meseji ya muamala wa mshahara. Meseji hiyo ilimpa shaka Galimoshi kwa kuhisi ni awara yake, ndipo ugomvi ulipoanza uliosababisha kifo cha mwalimu huyo na yeye kujidhuru kabla ya wananchi kujitokeza na kumpeleka hospitalini akiwa chini ya ulinzi. Wawili hao walidaiwa kutoaminiana katika maisha yao ya ndoa baada ya mume kumtuhumu mkewe kuwa anachepuka na wanaume wengine, hali iliyosababisha achukue uamuzi maalum wa kumuua kwa kumchoma kisu. Akiwa katika hospitali hiyo usiku wa kuamkia Septemba 3 mwaka huu, Galimoshi alifariki dunia na tayari mwili wake ulikabidhiwa kwa familia kwa ajili ya taratibu za maziko. Samuel Kisingo ni mkazi wa Chala. Amesema mauaji aliyoyafanya kijana huyo ni ya kikatili sana, hasa ikizingatiwa kuwa mwalimu huyo hakuwa mke wake, japokuwa walikuwa na watoto. Kamanda wa polisi mkoani Rukwa ACP Justin Masejo amethibitisha kutokea kwa vifo hivyo, kifo cha mwalimu kuuawa kwa sababu ya kuingia meseji kwenye simu yake na Galimoshi kufariki dunia kutokana na kujijeruhi. Mwenyezi Mungu azilaze roho za marehemu mahali pema peponi. Naitwa Anna Mbawala, imeandaliwa na Ibrahim Yasin. Unaweza kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii ikiwemo Instagram na Facebook, tunatumia Global Publishers, Twitter ni Global Habari.
Mkuu wa taasisi ya mafunzo ya afya Msongola iliyopo mtaa wa Mbondole, kata ya Msongola, wilaya ya Ilala, anawatangazia waombaji wote kwamba kuna nafasi za kujiunga kozi za afya katika fani za Diploma in Clinical Medicine miaka 3 na Certificate in Clinical Medicine miaka 2. Sifa za kujiunga na chuo: ufaulu ni alama 3 za D au zaidi katika mtihani wa kidato cha 4 katika masomo ya Physics, Chemistry na Biology. Hostel zipo na ada zao ni nafuu na zinalipwa kwa awamu 4. Kuwasiliana nao andikie barua pepe msongolainstitute@gmail.com au wapigie simu namba 0785 91 1971 au 0759 02 14 32. WhatsApp ni 0768 78 20 55 au tembelea www.msongolainstitute.ac.tz.